Si kama mnanisikia, ili hata kama ni wewe unakutana na ndugu yako huko ana matatizo, pengine unaweza ukamsaidia, au pengine ni wewe mwenyewe, hasa kwa wakati huu. Hatutafuti watu wa kuombea, tunatafuta watu wa kwenda mbinguni. Si kama nasikika vizuri? Vipawa tulivyopewa ni kwa ajili ya kuwaleta watu wakae kwa Yesu. Si kama mnanisikia vizuri? Nalisema hivi kwa sababu niliposikiliza yale mazungumzo nikaona ni mazungumzo ya mtu ambaye hana shida na Yesu, ila ana shida na mwanaye hapo. Sio kwamba hatutaki kufungua watu, kuponya watu, tunataka sana, lakini kwenye daftari lile la uzima wa milele huyo mtu jina lake linaandikwa, kwa sababu huko ndo tunatakiwa kujaza watu kuliko hata makanisa. Huko kwenye hilo daftari la kudumu la mbinguni, mtu awe tayari kumpa Yesu maisha yake. Haya mengine haya madogo madogo, si mapepo, si magonjwa, hizi ni kesi ndogo ndogo, kesi ndogo ndogo hizi. Na unapoamua kuja, wala usidanganye ili uombewe, kwa sababu hautapata matokeo. Yaani ukae chini ufikirie, kama kwa waganga imeshindikana, umekuwa mshirika huko. Unapoamua kuja upande huu, umeamua kuwa mshirika wa Yesu, na matatizo yako yataondoka, na yakiondoka ukae. Si mtu mmoja tu ana
Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho na mdogo wake na Yesu.